Yona. Yona sura ya kwanza. Yona sura ya kwanza na mstari, kwa kuweza kukomboa muda, hii shuhuda ni ndefu na itoka muda ya wiki mbili. Kwa hiyo hapa itabidi maeneo mengine niwe nairukia ili tufike Jumapili angalau tupokee ujumbe wa pili na watatu, wa kwanza, wa pili, wa tatu. Umenielewa? Leo tunapokea ujumbe wa kwanza na siku ambazo ziko mbele yetu tutapokea ujumbe wa pili na watatu. Jumbe 17 tutabakiza jumbe ngapi? Karibia jumbe 14. Lakini Mungu akitusaidia angalau tubakize hata jumbe 10 basi. Tumwachie Mungu uongozi wa Roho Mtakatifu. Kwa kukomboa muda, ambaye na peni na daftari, andike Yona sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 17. Sisi kwa kukomboa muda tunasoma Yona sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 5. Tunarukia kwenye hiyo sura ya kwanza Yona, tunasoma mstari wa 15 tunamalizia mstari wa 17. Karibu kwa mtumishi wa Mungu ambaye amepata atusomee. Kichwa cha somo: kutii, kutokutii na adhabu yake na huruma za nani? Huruma za Mungu. Mstari wa kwanza hadi wa 5. Ila tutarukia tunasoma wa 15 mwisho 17.
Amina.
Karibu.
Nitasoma. Basi neno la Bwana lilimjia Yona mwana wa Amitai kusema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukapige kelele juu yake, kwa maana uovu wao umepanda juu mbele zangu. Lakini Yona akaondoka akimbilie Tarshishi, apate kujiepusha na uso wa Bwana. Akateremka hata Yafa, akaona merikebu inayokwenda Tarshishi. Basi akatoa nauli, akapanda merikebuni, aende pamoja nao Tarshishi, ajiepushe na uso wa Bwana. Lakini Bwana alituma upepo mkuu baharini, ikawa tufani kubwa baharini, hata merikebu ikawa karibu na kuvunjika. Mstari wa 5. Basi wale mabaharia wakaogopa, kila mtu akamwomba Mungu wake, nao wakatupa baharini shehena iliyokuwa merikebuni, ili kuupunguza uzito wake. Lakini Yona alikuwa ameshuka hata pande ndani za
Lakini Yona alikuwa ameshuka hata pande za ndani humo merikebuni.
merikebu, akajilaza, akapata usingizi. Mstari wa 15. Basi wakamkamata Yona, wakamtupa baharini, nayo bahari ikaacha kuchafuka. Ndipo wale watu wakamwogopa Bwana mno, wakamtolea Bwana sadaka na kuweka nadhiri. Bwana akaweka tayari samaki mkubwa ili ammeze Yona. Naye Yona akawa ndani ya tumbo la samaki yule muda wa siku 3 mchana na usiku.
Watu wangapi? Watatu. Soma mtu wa pili. Asoma huyu huyu tu kwanza, Yona. Yona sura ya pili, kwa yule anayeandika, mstari wa kwanza hadi mstari wa 10. Sisi kwa kukomboa muda tunaanzia mstari wa 4.
Maombi yangu yakakuasilia katika hekalu lako takatifu. Watu waangaliao mambo ya ubatili na uongo hujitenga na rehema zao wenyewe. Lakini mimi nitakutolea sadaka kwa sauti ya shukrani, nitaziondoa nadhiri zangu. Wokovu hutoka kwa Bwana. Bwana akasema na yule samaki, naye akamtapika Yona pwani.
Habari ya Yona naomba muandike Yona sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 10. Hii hatutaisoma. Tunasoma sasa habari ya mtu wa pili ambaye hakutii, alipata adhabu gani? Samueli sura 15, ambaye anapenda na daftari andike kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 19. Sisi kwa kukomboa muda tunasoma Samueli wa kwanza sura 15 ile ile mstari wa kwanza hadi mstari wa 3. Tunarukia tunasoma mstari tena wa 17 hadi mstari wa 19. Karibu mtumishi wa Mungu. Wa nne naye alipata adhabu yake ipi? Wafalme wa kwanza sura ya 13 mstari wa kwanza hadi mstari wa 25. Ila tunakomboa muda, sisi tunasoma mstari wa 18 tunaishia mstari wa 24. Karibu mtumishi wa Mungu. Mtakatifu Mungu wa mbinguni, Bwana wa mabwana, tunaleta sifa na shukrani kwa jioni ya leo. Mtakatifu, mida hii wengine wako vilabuni wanakunywa pombe kwa kuharibu miili yao. Baadhi ya wengine mida hii wako kwenye mabaa kwa kufanya mambo ya dhambi ya uzinzi na kadhalika. Lakini sisi ni wanani? Umetupa neema jioni ya leo tuwepo ndani ya hema yako Yesu Kristo. Baba, utusaidie ile ambayo tumesikia isipite bure, yakae ndani yetu na utuwezeshe kuwa walimu kwa wengine. Kwa jina la Yesu Kristo, nasimama kinyume na nguvu za giza za kuleta usingizi, mawazo yasiyofaa, kila nguvu za giza za namna yoyote za utambuzi na upelelezi ziondoke na zipigwe kwa jina la Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Tusaidie na kututia nguvu, tusaidie na kutuponya. Tunaomba na kukuamini kupitia jina la Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Amen. Naomba mtumishi wa Mungu tumalizie tu vitabu, malizie hiki cha mwisho, Mathayo sura ya 3 mstari mmoja tu wa pili na basi. Sifiwe. Haleluya. Tumetoka kusikia habari ya mtu wa Mungu ambaye Biblia imemwandika alikuwa ni nabii wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa ni nabii wa Mungu. Na huyu nabii wa Mungu alimtumikia Mungu, lakini sikia habari zake, Mungu akamjia. Mungu alipoona dhambi za Ninawi zimezidi, akaona mtume nabii wake Yona, nenda kahubiria watu habari njema huko waache dhambi. Lakini Biblia inasema Yona mwana wa Amitai alipoambiwa na Mungu, Biblia inasema Yona akaondoka akimbilie Tarshishi apate kujiepusha na uso wa nani? Na uso wa Bwana. Akafika Yafa, na alipofika Yafa naye akatoa nauli sawa sawa na abiria wengine wanavyolipa nini? Nauli. Baada ya kulipa nauli akaingia melikebuni. Alipoingia ndani ya melikebu, Biblia inasema yeye hakuchangamana na abiria wengine, yeye alishuka pande za ndani na akalala akasinzia. Wakati imefika sasa ya kuondoka, mabaharia wanaondoka. Yawezekana walikuwa wameondoka hatua 50, yawezekana ghafla Mungu akatuma upepo mkali ndani ya bahari, mawimbi yakawa makali. Wa baharia kila mmoja alimuomba Mungu wake, kila mmoja alimuomba Mungu. Maombi ya kila mmoja ni Mungu tusaidie, tusizame ndani ya bahari, Mungu tusaidie. Yawezekana ndio maombi ambayo kila mmoja akaomba, maombi yao haikusikika. Yawezekana na waganga wa kienyeji waligonganisha ile machupa yao na vibuyu, lakini Mungu wao hakusikika mbele ya nani? Mbele ya Mungu aliye juu. Mwishowe nahodha wakachukua shehena wakaitupa ndani ya bahari ili wapunguze uzito ndani ya nini? Ndani ya meli, labda patakuwa na wepesi ya wao kuendelea na safari. Lakini Biblia nasema mawimbi yakazidi, haikutosha. Nahodha kainuka mara nyingine akashuka ile pande ya ndani, kamfuatilia Yona, kamwamsha, amuka wewe ulalaye, omba Mungu wako, labda Mungu wako atatusaidia tusipotee. Yona kaamuka. Alipoamuka ikabidi wapige nini? Kura. Walipopiga kura, fikiria merikebu jinsi inavyopakiaka watu wengi wengi, zaidi ya watu 50 ndani ya merikebu. Lakini kule kamwangukia nani? Kamwangukia Yona. Wakamuuliza maswali kama yafuatayo. Wakamuuliza swali la kwanza, kazi yako ni kazi gani? Swali la pili, unatoka wapi? Swali la tatu, nchi yako ni nchi ipi? Swali la nne, nawe ni mtu wa kabila gani? Kwenye maswali manne Yona kajibu na kusema, mimi ni Mwebrania na ninamcha Bwana Mungu aliyeziumba bahari na nchi kavu. Biblia nasema hapo hapo wabaharia wakajua huyu tayari kwa maelezo yake amekimbia kazi ya nani? Kazi ya Mungu. Wakamuuliza, tukutende nini ili bahari Ipate kutulia? Yona kawajibu na kusema, nikamateni mnitupe baharini na bahari itatulia, sababu najua ni mimi nimesababisha nafaka hii kuwapata nyinyi. Wabaharia, Biblia inasema hawakumchukua hapo hapo, hapana. Walichochukua ni makasia, wanafuta maji ili wafanye nini? Warudi walikoanzia safari, kutokana na mawimbi jinsi yamekuwa mengi ndani ya ile bahari, lakini chombo hakikuondoka. Biblia inasema kikawa sasa karibu na kuvunjika, ndipo Mungu akavumisha mawimbi ndani ya nini? Ndani ya bahari. Wale wale wa baharia, jambo lingine walilofanya, wakaenda mbele ya Mungu, kasema, Baba twakuomba, Bwana twakuomba tusiangamie kwa ajili ya nani? Ya nafsi ya mtu huyu. Baada ya hayo maombi, maana yake kwa uelewa wangu waliomba rehema kwa nani? Kwa Mungu. Ndipo akamchukua Yona, wakamtupa ndani ya bahari. Biblia haijaandika kwamba mke wa Yona alienda kumuokoa. Biblia haiandika kwamba mtoto wa Yona alienda kumuokoa. Biblia haijaandika kwamba mtu yeyote alienda kumuokoa Yona ndani ya bahari, hamna. Ila Biblia inasema Yona akafanya nini? Akaelea juu ya maji. Yona anaelea juu ya nini? Juu ya maji kama lijani. Hapa sasa si yapapata kwenye Biblia kama wabaharia waliendelea au walirudi nyuma, lakini yawezekana waliendelea sasa na safari. Sababu gani? Mawimbi imeisha juu ya bahari. Yona mkuendelea kuelea juu ya maji, kumbe akawa amefika maeneo ambako Mungu alikuwa ameshaandaa samaki, imeachama mdomo wake. Yona akaingia na ikafunga mdomo. Samaki haikwenda pwani, wapendwa, ilishuka hadi vilindini mwa maji, chini kabisa. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Naambia kama binadamu wenzangu walioko duniani, tushindane sababu tuko wanadamu, lakini Mungu sio wa kushindana naye. Na hakuna mkuu kama Mungu. Baadhi ya watu wa kizazi cha leo wako wanajiita wa Mungu, wanajiita wa Yesu, lakini hakuna mwanadamu anayejiita Yesu wala Mungu akaomba mwanadamu wa kuishi. Hayupo. Hakuna mwanadamu hapa chini ya jua ambao wamejiita majina ya Mungu, wengine wamejiita wa Yesu. Hakuna ambaye amefika kwenye kaburi ya mufu na kusema mufu njoo, na akaendelea kuishi. Umewahi kuwaona kwa macho ya nyama hivi? Wa Mungu ni wengi chini ya jua, lakini hakuna kama Mungu, hayupo. Wengine wamekuwa nauzia watu maji ya upako kwamba inaponya, kwamba inafungua maisha ya watu. Mimi nazungumzia kwenye madhabahu ya Mungu. Nazungumzia kwenye madhabahu ya Mungu. Sikuitwa na mwanadamu kuleta ujumbe kwa watu. Sikuitwa na mwanadamu kuhubiri Injili. Sikuitwa na mwanadamu kuwa mwinjilisti. Aliyeniita kuhubiria watu Injili na ambaye ameniajiri kwenye utumishi huu ni Mungu mmoja. Naye ni wa mbinguni. Nitakwambia ukweli upate kupona. Twende mbinguni kwa Baba. Maji haiponye ya upako. Maji ya upako haiwezi kukupa mtoto, lakini yuko Mungu. Yeye Mungu mwenyewe mwenye uweza na mwenye mamlaka. Huko chini ya maji, samaki iko huko inapumua, imetulia huko vilindini mwa maji. Yona na ujanja wote aliokuwa nao wa kusema naenda Tarshishi, hataki kwenda Ninawi, alijitoa ndani ya tumbo la samaki, hakujitoa humo. Siku tatu usiku na mchana bila kula na bila kunywa. Samaki haifi, naishi. Yona hafi, anaishi humo humo ndani ya ile maji. Yona sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 10. Yona kwa lugha ya Kifaransa nchi ya Marekani wanasema hivi, kureconnaître erreur, kukubali kosa. Yona kakubali kosa yake akiwa wapi? Ndani ya tumbo la samaki vilindini mwa maji. Alipokubali kosa yake Yona alienda mbele ya Mungu akafanya nini? Akatubu. Baba, Baba, mimi nitarudi Na kulikabili hekalu lako takatifu. Anakubali kumtumikia Mungu akiwa sasa wapi? Ndani ya tumbo la samaki. Neno lingine limesemeka pale kwenye Biblia. Yona akasema, sitaangalia tena mimi mambo yangu. Sitaangalia tena mambo yangu kama vile watu waangaliavyo mambo yao. Mimi Yona hapana. Anakubali sasa kumtumikia nani? Mungu. Haikutosha. Kwa siku tatu kwa ndani ya tumbo la samaki, Yona yawezekana kawaza, mbona sijafa? Hakika huyu ni Mungu na atabaki kuwa Mungu. Akatoa sadaka ya shukurani. Katoa sadaka ya nini? Ya shukurani. Haikutosha, sadaka ya pili ya kuondoa nini? Naziri za kwenda Ninawi na kumbi haende Ninawi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akafurahi kwenye kiti chake cha enzi. Kafurahi, mtoto wake amekubali kosa lake na ametubu. Na ametoa na sadaka ya shukurani. Katoa na sadaka ya kuondoa nini? Naziri yake ya kusema uongo. Ndipo Mungu akasema na samaki, samaki njoo huku nje. Samaki katoka vilindini mwa maji, inasafiri. Sijui kama ilikuwa ni hatua ngapi kusudi ifike pwani ambako Mungu ameielekeza. Samaki kaenda. Samaki ilipofika pwani ilikoelekezwa na Mungu, ikatapika nani? Yona. Sijui mwili wa Yona ulikuwaje, sijui. Siku tatu mwili wake ulikuwa kama huu wa kwangu kweli? Huyu Mungu ni Mungu wa ajabu sana. Mungu hakumwacha adhabu ya kutokutii au kutokutii na adhabu yake, lakini kuna rehema za nani? Akamjia tena mara ya pili, ondoka, nenda Ninawi, kahubiria watu habari ambayo nimekutuma wewe. Unafikiri Yona alikaa? Yona hakukaa. Biblia inasema Ninawi ulikuwa ni mji mkubwa mkubwa, ulikuwa ni mji ambao una watu wenye uwezo, huo mji wa Ninawi. Kutoka pale Yona alipokuwa kusudi afike Ninawi ni mwendo wa siku tatu. Siku ngapi? Tatu. Lakini alipoambiwa na Mungu na akasikia sauti ya maneno ya Mungu akatii, Yona aliondoka siku moja tu, kuliko kwenda siku tatu kawa siku moja. Yona amefika Ninawi, kahubiria watu habari njema. Jamani, Mungu amenituma kwenu watu wa Ninawi, acheni dhambi. Mungu anasema baada ya siku 40 Ninawi yote Mungu ataiangamiza. Biblia inasema watu wa Ninawi walipopokea zile habari za Mungu kutoka kwenye kinywa cha Yona, walitii watu wa Ninawi, wakavua mavazi yao, wakavaa magunia. Watu wa mimba yawezekana wakatubu dhambi zao, waongo yawezekana wauzia maji watu ya eti maji ya upako, yawezekana nao siku ile walitubu. Yawezekana wauzia watu chungwa za upako, yawezekana nao siku ile walitubu. Kila mmoja alitubu kwa dhambi yake akiwa na garagara ndani ya vumbi. Habari zile zikamfikia mfalme wa Ninawi. Biblia inasema mfalme wa Ninawi na akavua mavazi yake ya kifalme na akagaragara ndani ya majivu, huku akiwa ametoa angalizo na wanyama wawe kwenye nini? Kwenye mfungo. Wanyama nao ni wezi. Ukianika mahindi, kuku haiambiwa ale mahindi, anaanza kutoka. Nani kakwambia ule mahindi? Unaenda lisha mbuzi majani, hauyairuhusu kula majani, imeona tu kisamvu, haiachi naanza kula. Kwa hiyo watu na wanyama walikuwa kwenye mfungo, wanatubu kila mmoja dhambi yake. Kiendelea kusoma Yona sura ya 2 mstari wa 1 hadi wa 10. Biblia inasema kwenye mstari wa 9 hadi wa 10, ni nani angejua kwamba Mungu angeahirisha adhabu aliyokuwa ameandalia watu wa wapi? Wa Ninawi. Wakasamehewa. Wakafanya nini? Wakasamehewa. Esperance kwa hali nilionayo, kwa hali nilionayo. Mmenielewa mtu wa Mungu?
Amen.
Nani angejua kwamba mimi ningehubiri Injili? Tumesoma Yona sura ya kwanza, adhabu ya Yona. Yona sura ya pili, Yona anatubu. Yona sura ya tatu anatuma sasa na Mungu. Kwa hiyo na mimi naambiaka watu wa Mungu, Yona uliyemsoma kwenye Biblia haukuwahi kumwona kwa macho ya nyama. Sasa Yona ni mimi. Yona ni mimi. Mungu amemrudisha kwenu. Tumesikia habari ya mtu wa pili, Sauli anapata neema ya kuchaguliwa kuwa mfalme aongoze wana wa Israeli. Sauli anapakwa mafuta ya utumishi, sio mafuta ya upako. Kapakwa mafuta ya nini? Ya utumishi. Kaambiwa kwa kinywa cha mtu wa Mungu Samueli, Mungu amenituma nikwambie Sauli, uende kawapiga Waamaleki, waue mwanaume na mwanamke, hata mtoto anyonyaye uwa, uwa ng'ombe, uwa ngamia, uwa mbuzi, uwa kondoo, uwa chochote kilioko wapi? Kule kwa Amaleki. Anatumwa na Mungu. Naambia ndugu zangu, acha Mungu aitwe Mungu. Sauli anapata hiyo neema, tena anaambiwa asichukue chochote bali angamize. Sauli anaenda kwenda kufika kwa Amaleki. Biblia inasema chochote kilichokuwa kibaya na kibovu Sauli na watu wake walikiharibu wakakiangamiza. Lakini aliyokosea jambo la kwanza, alipomkuta Agagi hai hakumuua, akamweka pembeni. Akawakuta wageni, akasema nyinyi mlisaidia wana wa Israeli, siwezi nikawaua, na akawaweka pembeni. Jambo la tatu alilokosea, Sauli na watu wake wakachukua chochote kilichokuwa kizuri, wakaondoka nacho, ng'ombe wazuri, kondoo wazuri ambao alikatazwa na Mungu, wakaondoka nao. Sana jua Samueli haiko karibu naye, anajua iko peke yake, kumbe hajui kwamba Mungu anaona kila kitu. Walipoondoka na vile vitu, Biblia inasema Mungu anayeona yote iliyoko sirini akamjia mtumishi wake Samueli, akamwambia Samueli, Samueli, najuta mimi, najuta. Kwa nini nimemtawaza Sauli awe mfalme wa watu wangu wa Israeli? Najuta. Anajuta sababu vitu alivyomwambia asichukue amevichukua. Alimwambia angamize kila kitu. Kwa hiyo Mungu akamwambia Samueli, kuanzia sasa nimemkataa nani? Unaona kinzi pigo za Mungu zinatofautiana pale. Mimi ya kwangu nimebaki bila mikono. Yona Mungu akaruhusu ameze na samaki. Baada ya kutubu akarudishwa duniani. Pigo ya nani? Pigo ya Sauli anakataliwa na nani? Na Mungu. Ndio ilikuwa pigo ya nani? Ya Sauli. Pigo ya mtu wa nne. Pigo ya mtu wa nne au adhabu ya mtu wa ngapi? Wa nne. Naye ni nani? Nabii kijana. Mungu anamtuma atoke wapi? Atoke Yuda aende Betheli. Na Mungu alipomtuma akamwambia usile wala usinywe, na njia unayoendea usirudie. Ndio tumesoma Wafalme wa Kwanza sura ya 13 mstari wa kwanza hadi mstari wa 24. Anaondoka kwenda kufika, akaeleza habari Mungu aliyomtuma. Anaeleza mida ya kumaliza imefika, anarudi. Kurudi kwake akakutana na nabii mzee. Alirudilia njia ambayo alikatazwa na nani? Na Mungu. Kakutana na nabii mzee. Nabii mzee alipomkuta na yeye mapepo na kwaka muda mwingine na macho ya utambuzi. Walipomuona tula akaanza jitambulisha. Turudi twende nyumbani kwangu ule chakula na unywe maji. Akasema kwa mara ya kwanza hapana. Mungu aliniambia nisile wala nisinywe. Akasema na mimi ni mtumishi wa Mungu kama wewe. Na mimi malaika wa Bwana amenijia nikwambie, turudi wapi? Nyumbani kwangu uende ule chakula na kunywa. Kijana akaisikia sauti ya yule nabii mzee, akageuka, wakaenda. Fika kwa nabii mzee, chakula imewekwa mezani, akala, akanywa, ameshiba.
Hajaondoka pale pale sebuleni, Mungu mwenyewe akamjia nabii mzee, mwambie mtumishi wangu, kwa kuwa ameasi kauli yangu mimi Mungu, nilisema asile wala asinywe, kwa kuwa amekula na kunywa na akarudi nyuma, ameasi kauli yangu mimi Mungu. Wewe nabii mzee umwambie nabii kijana ya kwamba hatazikwa ndani ya shamba walimozika baba yake. Sababu gani? Ameasi kauli ya Bwana. Nabii mzee kachukua punda, kamwongezea na ingine akamwambia kamata hii kusaidia kusafiri. Nabii kijana amepanda juu ya punda, huyo kaondoka. Njia iliyokuwa napita watu wa kwenda shambani na kurudi, kwenda na kurudi, simba haikuwazuru. Lakini nabii kijana kabla hajafika nyumbani kwake, simba ambayo Mungu alikuwa ameandaa ya kumuua namsubiria tu njiani. Alipofika tu pa ikamshusha kwa ile punda ikamuua. Maiti ya nabii kijana, mzoga wake ukatupwa njiani. Simba inavyopendaka kula nini mtu, sinapenda. Ona mambo ya Mungu. Simba imemuua na ikamwacha, ikasimama pembeni, inabaki na muangalia sasa. Na ile punda ile punda si ndio ilikuwa usafiri wake, punda nayo imesimama pembeni, nayo inabaki na muangalia. Naambiaka watu wa Mungu, kwa sehemu hii ya nabii kijana na nabii mzee, ndio baadhi ya watumishi tunaowasikia, baadhi, sio wote, wanaohubiri Injili na wanafanya uzinzi. Mwisho wa siku ndoa imevunjika, watoto wanabaki wanateseka. Baadhi ya kizazi cha watu walioko duniani wanaambiwa mwache fanya uzinzi wala washerati, mwache uchawi jamani. Baada ya muda mfupi mtu anakuta kwenye nyumba ya mtu, maisha yake anauawa, watoto wanabaki wanahangaika. Acha uzinzi, ukimwi upo, sababu watu wanafurahia uongo kuliko ukweli. Unaambia mtu ache dhambi hakuelewe. Muda mfupi nabii mzee kaingia, ndio ukimwi. Halo, ndio nini? Ukimwi. Anapokufa na ile magonjwa ya ukimwi, nabii mzee aliyetembea naye, halo, nabii mzee aliyetembea naye atafika na pale kaburini siku ya kuzikwa, tunawaonaka hawaje. Amepokea malipo ya nini? Ya kutokutii. Narudi kwangu mpendwa, naambia kwa watu wa Mungu, Mungu amenirudisha kwenu. Narudia kusema lililonipata lisije likawapata nyinyi. Ndio kitabu cha 5 kimesema tubuni, maana ufalme wa Mungu unafanya nini? Unakaribia. Sio wakati wa kung'ang'ania tena dhambini, ni wakati wa kumtumikia Mungu. Maskini wa Mungu Musa alikosea nini kusudi ashindwe afikishe wana wa Israeli huko Kanani? Kitabu cha Hesabu sura ya 20 mstari wa kwanza hadi wa 13. Wakati wana wa Israeli wamekosa maji ya kunywa, wanampigia Musa kelele, tupe maji ya kunywa. Musa na Haruni watatosha maji wapi? Wamefika sehemu ambapo ni pakavu pakame kweli kweli. Ikabidi waingie hemani wamwambie Mungu, wametuomba maji, tutayatoa wapi na hapa hakuna mtoni? Lakini Mungu akamwambia Musa, suna fimbo mikononi? Akajibu ndiyo. Mungu akamwambia, nenda kakusanye wana wa Israeli sehemu moja. Baada ya kuwakusanya, ile fimbo ulionayo uende usimame mbele ya ile mwamba, uwatokezee wana wa Israeli maji. Kaambiwa na Mungu. Musa ameondoka, kawakusanya. Baada ya kuwakusanya, heri mwisho kuliko mwanzo, heri mwisho kuliko mwanzo. Maskini wa Mungu miaka yote, nenda rudi kwa Farao, mwambie achilia watu wangu. Nenda rudi miaka 400, miaka 40 ingine ya safarini. Musa akakosea jambo la kwanza. Baada ya kuwakusanya jinsi Mungu hakumwambia, akatoa kauli akasema, eti enyi waasi, tuwatokezee maji mwambani. Nani mwanadamu anaweza kutokeza maji hapa? Hayupo. Ile ni moja alikosea kwa uelewa wangu mimi Esperance. Jambo la pili, akazidisha kupiga mwambani.
Jinsi Mungu hakumwambia. Sababu kawaida ya Mungu na Musa walivyokuwa wanatumika jinsi ya kupiga fimbo. Walipofika kwenye bahari ya Shamu, Mungu akamwambia piga fimbo mara moja na watu wangu wapate kuvuka. Kapiga mara moja, maji kagawanyika huku na huku, na wana wa Israeli wakavuka. Farao na jeshi lake walivyokuwa wanafuatilia nyuma, wanataka kuvuka, Mungu akamwambia Musa, rudisha fimbo tena juu ya maji. Mara hii mara moja, kapiga mara moja na maji karudi. Farao na jeshi lake wote wakaangamia humo ndani ya nini? Ndani ya bahari. Sasa alienda kosea, akazidisha kupiga kwenye mwamba, akapiga mara mbili, maji akatoka mengi. Ndipo Mungu akamwambia Musa, Musa, Musa na Haruni, kwa kuwa hamkuniamini mimi Mungu, makutano haya hamtaingiza katika nchi ya nini? Ya Kanani. Heri mwisho kuliko mwanzo. Mpaka kesho kaburi ya Haruni inajulikana iliko. Mpaka kesho inajulikana kaburi ya Haruni. Lakini kaburi ya Musa, anayejua kaburi ya Musa iko wapi na maiti ya Musa iko wapi ni Mungu peke yake. Dunia imeharibika, usije ukapokea unabii eti Musa kazikwa Kongo, eti Musa kazikwa sijui nchi gani. Wewe umwambie muongozane taratibu akufikishe pale, lakini ni siri ya Mungu. Sababu ya nini? Ya kutokutii. Kwa hiyo na mimi mtu wa Mungu, ikiwa mnaniona sina mikono miwili leo, adhabu kubwa ni kutokutii. Mwizi wa fungo la 10, ahadi ya Mungu bila kutimiza, msema uongo, mambo yangu niliyaweka mbele na kazi ya Mungu nyuma. Siku ya mazoezi ya kwaya, mida ya kwenda kwenye mazoezi ya kwaya ndio muda naingia bafuni, naenda muda ninaotaka. Siku ya Jumapili ibada itaanza saa 3 ya asubuhi. Nashindwa enda saluni siku ya Jumamosi kusuka rasta. Siku ya Jumapili ndio naenda saluni. Naingia kanisani saa 5 ya mchana. Nimeingia nimechelewa, naondoka tena kabla ya ibada kuisha. Dada Maringo wamuone alisuka rasta namna gani, kapaka poda namna gani. Maisha niliyaishi nikiwa wapi? Ndani ya kanisa. Kanisani kwetu walichukulia tu kama kawaida, kumbe Mungu iko serious na kila kitu tunachofanya chini ya jua. Mungu wa huruma, Baba wa upendo, katuma watumishi tofauti na sehemu nilikokuwa nabudia mimi. Kawatuma, nendeni mkamwambie mwanangu abadilike, aache hizi tabia anazozifanya, mimi Mungu sitaki, na asipokubali kuziacha mimi nitaileta adhabu ambayo itamfanya yeye kuwa ushuhuda ulimwenguni kote, na kule ambako hatafika ulimwenguni kote nyimbo zake zitafika huko, na mimi Mungu nitaokoa wenye dhambi, nitafungua waliofungwa na shida mbalimbali. Nimeletewa ujumbe, watu wa Mungu. Nilipoletewa ujumbe, niliwaangalia watumishi wa Mungu kwa dharau, nikawapandisha taratibu, nikawashusha taratibu, nikafahamu, nikawaambia, mlimuona Mungu wapi na mlimsikia Mungu wapi? Nyinyi ndio manabii wa uongo ambao mchungaji wetu amesema kwamba tuwe makini, sababu wanazunguka zunguka kwa kuambia watu uongo. Idadi ya wanakwaya, idadi ya watu 200. Kwa hiyo mmeona Esperance tu ndio mwenye hizi tabia. Tokeni hapa. Mlimuona Mungu wapi na mlimsikia Mungu wapi? Manyumbani kwenu hamna chakula, ndio maana mnaleta maneno ya uongo. Hata hela hamuna. Tokeni hapa. Nikawafukuza watumishi wa Mungu ambao Mungu amewatuma kwangu. Naye alikuwa ni mwaka 1987. Mwaka wa 90 tabia haikuisha, kawa imeendelea. Nikaolewa na mume wangu Joseph Wetewapo wa mwaka wa 90. 91 nikazaa mtoto wa kwanza. Mwaka wa 92 nilifuatisha wa kwanza haraka. Alipotimiza miezi 9 nikapokea ujauzito wa pili. Kwa hiyo alitimiza mwaka na miezi 8 tayari nikiwa nimepakata tena mwingine mtoto mikononi. Kwa hiyo mwaka wa 94 tayari nikawa na watoto wawili na ujauzito wa tatu. Huo mwaka wa 94 nchi fulani ilikuwa imepata shida. Rais wa ile nchi alikufa katika mazingira ya kutatanisha. Kwa hiyo baadhi ya wenyeji wa ile nchi wakakimbia kwa kuponya maisha yao. Wengine walikimbilia kwenye nchi yangu ya Kongo, wengine wakakimbilia kwenye zingine nchi jirani. Ila waliokimbilia kwenye nchi yangu ya Kongo, Baadhi ya mikoa na miji na wilaya, mtu wa Mungu alipata shida, mabomu kutoka ile nchi fulani walikotoka, wakawa wanawafuatisha mabomu ili wafe wasiishi, na baadhi ya nyingine mabomu yakawa nategwa ovyo ovyo, sababu mtu mwingine akiniona anaweza akasema kwa kuwa nchi yangu ni ya vita, yawezekana hii ni vita ya nchi ya Kongo. Hapana, nilikuwa sijui na moto wa risasi ukoje miaka ile, nilikuwa sijui kabisa, lakini hii ni kwa sababu ya kutokujua. Utanielewa, utasema alijuaje? Si ndio tunaanza leo tunapungiana mkono. Kwa hiyo mtu wa Mungu, hawa watu wako ndani ya nchi yetu ya Kongo na baadhi ya zingine nchi jirani waliokimbia kwa kuponya maisha yao. Sasa na mimi baada ya kupokea ujumbe, tumefika mwezi wa 7 huo mwaka wa 94, wazazi waliomzaa mamangu Joseph waliposikia nimepokea ujauzito wa tatu, wakasema hapana, kwa kuwa mume wangu ni dereva, wakasema aombe likizo kazini kwake ili apelekee wazazi mtoto wa kwanza. Nitakapojifungua mtoto wa tatu tusisumbuke na watoto wote peke yetu, na bado wazazi wapo ambao wanaweza wakatusaidia kulea watoto. Kwa hiyo mamangu Joseph akaomba likizo, wakamkubalia, wakamwambia kwa kuwa naondoka tarehe 15 ya mwezi wa 7, ujitahidi tarehe 15 ya mwezi wa 8 uwe umefika kazini. Akasema hamna shida, mume wangu tumeelewana, kapeleka mtoto. Nimebaki nyumbani na mtoto wa pili na ujauzito wangu wa tatu. Imefika siku ya Jumapili, kama kawaida niliyokuwa nimejipangia miaka ya nyuma kuingia ibadani saa 5 ya mchana. Kwa hiyo nimefika tena kanisani ile Jumapili, mume wangu yeye tayari ameshaondoka. Sasa mimi nimeenda sasa kanisani ile Jumapili saa 5 ya mchana, tumeendelea na huduma pale kanisani. Kabla hatujaondoka sasa, ibada imeisha. Kabla hatujaondoka, baba yetu mchungaji katutangazia sisi, kasema, wanangu, kanisa imepata kibarua na hiki kibarua ni cha kulima shamba. Kwa hiyo hela tutakayopata kwenye hiki kibarua, Mungu akisaidia, tukipata na kingine na kingine vikifika 10 wala 8, hii hela itatusaidia kununua spika zenye nguvu kuliko hizi tulizonazo hapa, sababu kila mara kupeleka kwa fundi spika zimeshapungua nini nguvu. Kwa hiyo natakiwa tupate zingine mpya. Wanangu, mnasemaje? Wote tukashangilia, baba, tuko tayari, tuko tayari. Lakini mazoea wa kipindi cha nyuma ambaye ni mimi, nikainua mkono juu, kamuuliza baba, mtu wa mwisho atafika kwenye kile kibarua saa ngapi? Baba akasema mtu wa mwisho atafika saa 12:30, lakini ingekuwa bora sote saa 12 kamili ya asubuhi tu tumefika. Nikamjibu mchungaji wangu nikasema, baba, mimi mwanao saa 11:30 ya asubuhi tayari nitakuwa shambani. Watakofika saa 12, saa 12:30 watanikuta tayari nikiwa niko nafanya nini? Nalima. Kwa hiyo baba na waumini wenzetu wote wakashangilia, wakapiga makofi na vigeregere. Moyoni mwangu sasa mimi nikawa nasema hivi, kwenye ile shamba lina faida gani? Ile ni faida ya mchungaji na familia yake. Kwa hiyo huko kesho Jumatatu siendi, nitaenda kule nitakakopata faida. Mimi nataka nipate hela moyoni, ila mdomoni nimeongea kwamba tuko wote. Basi baba ameomba maombi ya kuahirisha ibada. Ibada ikawa imeisha, nikapitia sokoni nikanunua mihogo kilo 50. Niliponunua ile mihogo kutoka nyumbani kwangu na kwenda kanisani wakati ule wala kipindi kile ilikuwa ni mwendo wa kilomita 4 kwenda kilomita 2 na kurudi kilomita 2 kwenda na kurudi. Basi nimerudi fika nyumbani nikapika chakula tukala na mwanangu ule wa pili. Tumelala katikati ya usiku, tena ilikuwa mwezi wa 8 tarehe 7. Mwezi wa 8 ulikuwa ni mwezi wa kiangazi kabisa, hapakuwa na mvua yoyote. Ghafla nikasikia mtetemeko wa ardhi. Mtetemeko mkali, utafikiri nyumba inataka kuvunjika. Nikashikwa na woga, mwezi wa 8 wa kiangazi, akili zangu zimeniambia labda mvua inataka kunyesha, kumbe hapana, hazitaki kunyesha mvua. Kumbe ni mtetemeko wa nini? Wa ardhi. Baada ya mtetemeko ya ardhi, nikaisikia sauti mimi inanambia ya kwamba Ahadi yangu inatimia kwako. Niliposikia ile sauti kwamba ahadi yake inatimia kwangu, nikashikwa na woga. Mwanangu wa pili amesinzia wala hana habari zozote. Nikachukua kibiriti, nikawasha taa ya mafuta. Angalia uvunguni pa kitanda. Akili zikaniambia labda mtu alijificha chini ya kitanda. Sikumuona mtu. Nikatoka nikaenda sebuleni, sikuona chochote. Nenda jikoni, sikuona chochote. Kwa kuwa kipindi kile wala miaka ya nyuma tulikuwa naishi kwenye nyumba ya vyumba viwili na sebule. Yaani jikoni na chumba cha kulala na sebule. Sikupata chochote wala sikuona chochote. Nikawa nimegairi, nikarudi tena nikalala kitandani. Nilipolala kitandani nilikwenda kuangalia kusaa kabla usingizi hauyanishika. Ilikuwa ni saa 6 ya usiku. Nimelala saa 9 ya usiku, ila mtetemeko ya ardhi ikanijia tena mara ya pili. Baada ya ile mtetemeko, hadi tope zilikuwa natoka kunyumba. Nilikuwa naishi kwenye nyumba ya tope na juu tumeweka nyasi. Hadi tope zilikuwa natoka, utafikiri nyumba inataka kuvunjika mara mbili. Akili zikanijia zikasema, hii nyumba ikivunjika itatufukia humu mimi na mwanangu, maiti zetu zitapatikana namna gani? Kwani leo kuna nini? Mtetemeko imeisha. Baada ya mtetemeko kuisha, sauti kanijia mara ya pili, ahadi yangu inatimia sasa kwako. Ikaongea mara ya pili, na jinsi ulivyo utaenda kwa ushuhuda kwa watu wote duniani. Ikanambia jinsi wale watumishi wake walivyoniletea ujumbe, na kule ambako hautafika nyimbo zitafika huko, na mimi Mungu nitaokoa na nitaponya na kufunga wenye shida mbalimbali. Nikashikwa na woga sana. Baada ya hayo maneno, nikashika tena kibiriti kia taa, kibiriti nikatoa ndani njiti, nikawasha taa ya mafuta. Kwa kuwa pale palikuwa ni kijijini, umeme wa TANESCO haukuwepo, umeme wa sola haukuwepo, tulikuwa tunatumia taa ni koroboi na taa za mafuta. Kwa hiyo zunguka nyumba nzima sikuona chochote, nikapuuzia, nikalala. Ile saa 9 niko pale kitandani na tafakari, jamani, kuna nini leo? Wakati naendelea kutafakari, ghafla nikaona kitu kinapita hivi kikarudi hivi. Ghafla nikawa sasa nimeona maruerue. Baada ya ile ishara ya hivi na hivi, ikaja maruerue makali sana. Kwa hiyo nilipoweza kuona ile maruerue, watu wa Mungu, baada tu ya ile maruerue nimeletewa picha sasa, ikaja pale ukutani, ukuta ambao umeangaliana na kitanda ambacho tumelalia mimi na mwanangu. Nilipoiangalia ile picha, mikono yangu haipo, imekatika. Huu mguu haupo, kipande sijui kimeenda wapi. Damu nyingi zinachuruzika pale ukutani, utafikiri ni bomba la maji wamefungulia. Nilipoona vile nikashtuka, nikasema mama, si picha ya kwangu hii. Na wala usingizi ulikuwa hauyanibana kivile, hapana. Kwenda kuangalia mara ya pili, picha imetoweka, haipo. Haipo, sikujua ilipoenda. Pamebaki peupe na ujinga niliyokuwa nao mimi, kuliko kupiga magoti nimwambie Baba nisaidie, hii picha ambayo nimebaki bila mikono na bado nina viganja vya mikono, maana yake nini? Ujinga wangu, sikuwa na muda wa kuomba, nikapuuzia, nikalala. Naambia ndugu yangu, napoota ndoto usipuuzie. Ndoto ya Yusufu alipuuzia kwenye Mwanzo sura 37 mstari wa kwanza kuendelea, mstari wa 5 kuendelea. Yusufu anaeleza ndoto kwa ndugu zake wakapuuzia. Lakini ukienda kwenye Mwanzo sura ya 45 matokeo ya ile ndoto ilionekana live. Kwa hiyo mimi sikujali, nikawa nimelala zangu. Saa 11:30 ambayo ilitakiwa nende shambani kwenye kibarua cha kanisa, nikagairi, sikuenda. Nikamwamsha yule mwanangu wa pili, amuka Upendo, amuka twende Goma. Mwanangu nikamwamsha, nikamsimamisha nje, nikachukua mzigo wangu wa mihogo kilo 50 nikauweka, nikakiweka nje. Nilipoweka mzigo nje, nikafunga mlango. Nilipofunga mlango, mzigo nimebeba mgongoni, mwanangu wa umri wa miaka 2 na ujauzito wa miezi 6. Sasa mtoto wa miaka 2 nikamweka begani na mzigo wa kilo 50 mgongoni. Huyo nikaenda nikachukua na kitenge tukajifunika wote. Na maanisha ya kwamba wale tunaokutana nao njiani Si wanaenda kwenye kile kibarua cha kanisa, maana yake anajificha mchungaji na waumini wenzetu ili wasinione. Nakutana nao njiani, wanaongea, jamani, sasa ni saa 12. Jamani, tutafika Esperance milima sehemu kubwa. Na wasikia na kuwaona na waona, lakini wao hawanioni. Na mimi moyoni niko nasema mtakoma. Nina faida gani kwenye kile kibarua? Naenda huku nitakakopata nini? Faida. Fika stand, nilipofika stand, mzigo wangu nikapakia pamoja na mizigo ya wenzetu wafanyabiashara. Kwa kuwa unga wa kula nyumbani ndio tulikuwa natonga ndani ya kino. Lakini sisi wauza biashara kilo 100 hawezi tonga ndani ya kino wala kilo 50. Kwa hiyo tulikuwa tunaenda Goma mashineni, ndiko kulikuwa mnani umeme wa TANESCO na mashine za kufanya kazi. Wakapakia mzigo wangu tukaondoka. Kwenda kufika Goma, baadhi ya maeneo ambapo panaitwa Katindo, tumeingia Goma kabisa. Baadhi ya abiria ambao walikuwa hawana mizigo kwenye gari wakasema, jamani dereva, si tumefika, simamisha gari, tumefika. Dereva akawa amepaki gari pembeni. Baadhi ya wale abiria wakawa wameshuka kwenye gari. Waliposhuka kwenye gari, wenzetu wakasema, jamani, kwa nini tuendelee maeneo ya kutemka? Kwa nini tuendelee ingine maeneo? Na hapa Katindo muda mwingine tunasagiaka kwenye haya maeneo, na hapa ni karibu tena kuliko kuendelea kule. Tukasema basi kabla tuyashuka, baadhi ya wenzetu mwende muangalie. Baadhi ya wenzetu wakawa wameshuka kwenda kuangalia nyumba zinamokuwa mashine za kusaga miogo na mahindi, wakakuta milango imefungwa, hakuna kazi. Wakarudi wakatuletea habari. Walipotuletea habari tukaogopa, tukasema isiwe ile nchi fulani ambako wakimbizi wametoka hakuna amani, isiwe na sisi ile vita imeingia kwenye nchi yetu ya Kongo. Mbona hapa Goma hapaeleweki? Utafikiri ile vita imeingia. Tunaongea hivyo, wale wenzetu walipotuletea habari tukasema ehe, sasa na sisi vita imeingia kwetu. Sababu ya hajawahi kuwezekana hata pale ile maeneo wafunge. Kwa kuwa Goma pamechangamka sana, mtu mmoja kwa ametusikia. Alipotusikia, mnasemaje? Tukamsimulia hali halisi ambayo imekutwa kwenye vile vyumba mnamokuwa kama mashine za kusagia mihogo. Akasema hivi, nyinyi watu wa vijijini hamna habari yoyote? Tukasema sisi hatuna habari. Akatuambia, lakini si mnajua habari ya mabomu inavyolipuka ovyo ovyo, gingine iko nategwa ovyo ovyo na ingine iko natoka ile nchi fulani. Baadhi ya wakimbizi wanapoteza maisha yao na wasiokuwa wakimbizi ambao ni wakongomani wanapoteza maisha yao. Tunasema ndio hizo habari tunazo. Akasema sasa hizo hizo habari za mabomu kutoka ile nchi fulani. Kwa hiyo baadhi ya maeneo ya TANESCO imeharibika, wako kwenye kurekebisha. Watakapomaliza kurekebisha, kazi ya kusaga inaendelea na zinginezo kazi zinazohusiana na nini, na mambo ya umeme. Tukasema sasa itakuwaje? Kwa hiyo turudi sasa Sake. Bosi anasema na mimi siwarudishi tena Sake, mtafute nafasi ya kuweka mizigo yenu ili niweke abiria watakao nisaidia kulipa deni ya nini, ya mafuta niliweka kwenye gari. Tumeendelea kubishana, mtu wa pili akaja akatuuliza, naye tukamsimulia kitu tumesimulia wa pili, ule wa kwanza. Wa pili akasema ni kweli, ndio hali halisi iliyoko hapa Goma, lakini serikali ya nchi yetu ya Kongo hapa mjini Goma wameona watu wanasumbuka sana, na baadhi ya wengine wagonjwa wako wanapelekwa nje ya mji wa Goma, wengine wanafia njiani, maana kwa wale ambao wanatakiwa wafanyiwe operation. Sasa kutokana na tatizo la umeme na hospitalini kazi hazipo. Kwa hiyo sasa serikali ya nchi yetu ya Kongo hapa Goma wameleta generator kubwa, wameweka kwenye mahospitali kubwa kubwa, na wameambia wote wenye mashine za kusaga miogo na mahindi wawe jirani na zile hospitali, maana wanaunganisha waya ya huyu anayesaga mihindi na huyu na hawa watu wa hospitalini. Basi akatwambia hospitali general wameweka pale mtu ambaye ana mashine wameunganisha, yaani hospitali inamupa nini? Inamupa umeme. Tukasema sawa. Kwa hiyo tukamwambia bosi tupeleke sasa. Bosi kama ametupeleke, ilikuwa ni mida ya saa 5:30 ya mchana. Tulipofika pale watu walikuwa wengi. Bosi akasema hapana, kwa wingi hawa watu naomba mgawanane mara mbili, wengine niwapeleke maeneo mengine na hapa pabaki wachache. Nikasema sawa. Kwa hiyo mimi na baadhi ya wengine tukabaki pale, wengine bosi akapeleka maeneo mengine. Imetimia saa 6 kamili ya mchana, ile mtetemeko ya ardhi niliyosikia saa 6 ya usiku na saa 9 ya usiku, ile saa 6 kamili tena ya mchana, ile hali tena ikanirudia. Iliporudia Nikaangalia kushoto kwangu, kulia kwangu, watu wako bize na kazi zao, hawajui kipi kinaendelea kwangu mimi. Moyoni nikaogopa, na huku mtetemeko mkali kabisa. Kasema yawezekana kwa kuwa sikufia nyumbani, yawezekana sasa nataka fia hapa mashineni. Maana yake nini hii mtetemeko ya ardhi? Baadaye mtetemeko imeisha. Mtetemeko ilipoisha, ile ile sauti iliyosema na mimi usiku ya mtu nisiyemuona ikanijia tena kwa mara ya tatu. Kasema ya kwamba ahadi yangu inatimia sasa. Ahadi yangu inatimia sasa. Baada ya muda mfupi nimeshikwa na woga, mwishowe nikawa nimesimama. Nilipoinuka kwa miguu yangu nikaenda nikaingia ndani ya kile chumba wanamosagia. Nilipoingia ndani ya kile chumba nikamstopisha yule mtu waliyekuwa nasagia mihogo. Nikamwambia, we mama, wasiendelee tena kusaga mihogo yako, toa hii unga, toa na hii mihogo ili mimi niweke mihogo ya kwangu wanisagie. Ule mama kaniuliza kwa nini, shida ni nini? Nikamwambia mwenzio, toka usiku saa 6 na saa 9 naambiwa ahadi yangu inatimia. Ahadi yangu ni ipi ambayo inatimia? Yawezekana baada ya mimi kusaga hii mihogo na kwenda kuuza hii unga sokoni, wateja watakuwa wengi. Kwa hiyo biashara yangu mimi naenda fanikiwa, nipishe nisage. Ule mama kanijibu na kusema sikupishi Esperance. Nikamjibu nikasema unanisikilia wivu sababu najua nitafanikiwa leo kwenye biashara yangu. Nikatoka pale nimenuna, nikaenda tena kukaa. Nilipokaa ule mwanangu wa pili akanambia, mama, mama, ninunulie mkate nasikia njaa. Nikamwambia mwanangu, upendo na haki yako, toka saa 11:30 ya asubuhi hujanywa chai, hujala chakula chochote, subiri nikununulie mkate. Nimetoa hela kwenye kitenge nikanunulia mtoto mkate nikamupa. Mtoto ameanza kula mkate, haya malizia kula mkate, watu wa Mungu, kama vile mabomu yalivyokuwa yakilipuka ovyo ovyo ule mwaka wa 94 kuanzia mwezi fulani, mabomu yaliyokuwa yanatokea nchi fulani, hatukujua kama imekuwa ni zile za kutegwa, hatukujua kama ni ile sasa ya kutokea ile nchi fulani. Bomu imeripuka. Bomu ilipolipuka, wauza biashara ile maeneo hakuna hata mtu mmoja aliyebaki. Tuliokuwa nasubiria kusaga, hakuna hata mtu aliyebaki. Imetusambaratisha na imetuua wote, tumepoteza maisha yetu. Ambako sasa mimi liko nitupa ikakata sasa huu mguu hivi hapa nasimamia ni mguu wa bandia. Mnavyoona vipande vya hivi mikono, na ndivyo hiki kipande cha mguu kipo. Sikujua kipande cha mguu kilikorukia. Ikapasua mbavu za upande wa kulia mara mbili, ikapasua ulimi mara mbili, ikapasua na mdomo mara mbili upande kama vile mnavyoona. Viganja vya mikono vilikoenda sikujua vilikoenda vipande vya mikono. Ilipofika kutumbo ya kwangu, nilikuwa mjamzito wa miezi 6. Tumbo ya kwangu imepasuka mara mbili. Mtoto aliyekuwa tumboni wa miezi 6 karukia huko na akapoteza maisha yake, na hivi vyote vya tumboni vikamwangikia chini. Na huyu mtoto aliyekuwa anakula mkate hakupona, naye akawa amepoteza maisha yake. Niliambiwa baada ya miezi 2 ndio nikaambiwa na huyu mtoto naye alipoteza maisha yake siku ile ile. Tubuni basi mrejee, ndugu yangu, tubuni mrejee, tubuni mrejee. Ni Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 19. Tubuni basi mrejee. Miaka tuliyo nayo mpendwa ni miaka ya kumrudia Yesu. Tuache kiburi. Danieli sura ya 4 mstari wa kwanza hadi mstari wa 37. Kiburi cha fedha Nebukadnezar kilimuliza majani muda wa miaka 7. Alipotubu huko msituni, Mungu akamhurumia, kamrudisha tena kwenye kiti chake cha ufalme. Tubuni mpendwa, tumrudie Mungu. Belshaza mtoto ya Nebukadnezar, ukisoma kitabu cha Danieli sura ya 5 mstari wa kwanza hadi mstari wa 31, kiburi cha ufalme, akatumia vyombo vya hekalu ya Bwana kuvitumia kwa kunywa pombe. Baada ya muda mfupi akaona maandishi ukutani, imeandikwa mene mene, maana yake ufalme wake unafanya nini?
Wake hakujua tafsiri yake. Danieli akaitwa, ndiye akaleta tafsiri ya ile maandishi. Baada ya muda mfupi Belshaza akauawa, akapoteza nini? Maisha yake. Na ndani ya dunia ya leo, baadhi ya watu kiburi cha fedha imesababisha wengine kudharauliwa ambao hawana pesa. Kiburi cha baadhi ya watu, kwa kuwa nimeitwa reverend, nimeitwa bishop, ule ambaye sio bishop na mdharau. Heri mwisho kuliko mwanzo. Utumishi wetu na thamani ya utumishi wetu. Neno la Bwana linasema Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 na mstari wa 14, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakiniomba na kujinyenyekeza, mimi Mungu nitasikia kutoka mbinguni, nitawasamehe dhambi zao na nitaponya nchi yao. Maana yake mimi na wewe tunaporudi kwa Bwana na kusema, Baba, nanyenyekea chini ya miguu yako, nisamehe. Mungu hanaga shida. Shida ni kwetu sisi wanadamu. Tunaponyenyekea na kutubu, Mungu iko tayari kutusamehe. Yona alinyenyekea na akatubu, Mungu akamsamehe. Nebukadnezar alinyenyekea na akatubu na akarudishwa kwenye kiti chake cha ufalme na akainuliwa tena zaidi. Na miaka binadamu wenzangu, uwe na chochote usiwe na chochote, uwe umesoma uwe hauyasoma, thamini binadamu mwenzio. Duniani tunapita, sio kwetu. Mimi na wewe kwetu ni wapi? Kwetu ni mbinguni. Kwa unyenyekevu wa vipande vya mikono hivi, nimeingia mjini na vijijini kwa njia ya uinjilisti, nikiwa nahubiri habari njema kwa vipande vya mikono. Mungu amenisaidia wapendwa, nimemrudia Bwana, sina tena kiburi na kusema Baba, ponya mgonjwa huyu. Nimeombea waliokuwa watasa kwa jina la Yesu Kristo wamepona. Mtu mwingine alikuwa na problem ndani ya nchi fulani muda wa miaka 28, problem ya pressure na kisukari, na ni mtu mwenye hela zake, mwenye cheo. Alipojinyenyekeza akapiga magoti akasema, mtumishi wa Mungu niombee. Ninavyoona Mungu anavyotenda miujiza kwenye mkutano huu, unapoomba kwa jina la Yesu Kristo watu wanapona. Mama na mimi nashuka chini, nilimuombea kwenda kucheki afya yake hospitalini, pressure hamna tena, kisukari hamna. Huu ni mwaka wa 6, mtu ni mzima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jioni ya leo Mungu wetu analeta adhabu kwa ule asiyetii, lakini bado Mungu ni nini? Bado Mungu anatuachia rehema ya huruma, rehema na nini? Na huruma. Yona kahubiri tena Injili na watu wakapona. Mungu wa rehema wa upendo amenirudisha kwenu mpendwa. Tukubali jioni ya leo tupokee ujumbe wa kwanza. Yawezekana wewe sio Yona, yawezekana wewe ni Sauli, yawezekana wewe sio Sauli, yawezekana wewe ni mimi, yawezekana. Tunazo dhambi nyingi, sababu Biblia inasema kwenye kitabu cha Yohana, tukisema hatuna dhambi twajidanganya wenyewe. Yohana Mtakatifu imesema hivyo. Maana yake Mungu haangalii cheo chetu, Mungu anaangalia unyenyekevu wetu, na aliyekamilika asilimia ni mmoja. Ni nani? Ni Mungu wa mbinguni. Tunaenda mbele ya Bwana jioni ya leo. Yona sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 17. Narudia kusema, Yona alipoamua kutokutii kwake, matokeo yake Mungu alileta adhabu. Samaki kamumeza siku 3 kwa ndani ya tumbo la samaki. Yona sura ya pili mstari wa kwanza hadi wa 10. Yona alitubu kwa njia ya sadaka ya shukurani, sadaka ya pili ya kuondoa nasiri. Kwenye ujumbe 16 tunapokea ujumbe wa kwanza wa kumrudia Bwana kwa kutubu. Na sadaka tunapoitoa hapa kwa agizo la Mungu nilivyoagizwa mimi Esperance, sichukui ndani hata 100. Kwa sababu gani? Wakati Mungu ametuma wale watumishi wake wanaambia nibadilike, nikagairi kubadilika. Kiburi kakuwa ndio kiburi, dharau, unafiki, kumwibia Mungu. Nikaendelea kumwibia Mungu. Mungu akanambia hakuwafukuza wale niliowatuma kwako, ulinifukuza mimi Yesu. Na kwa sababu ya ile kote kote utakakokuwa naenda, kabla ya mambo yote tubu na wanangu watubu, na mimi Mungu nitawasamehe.
Kwa hiyo tunasimama na sadaka zetu. Mchungaji mwenyeji, kwa agizo la Mungu, samahani kwa kesho nitawaonyesha picha ya wakati nilikuwa binti. Mtaiona kesho nikiwa na mikono, nikiwa na mguu, picha iko hapa. Nakomboa muda. Kesho mtaiona ile picha. Kwa hiyo tunamrudia nani wote? Tunamrudia Mungu. Na sadaka hii siondoki nayo. Atakayeondoka, atakayechukua hii sadaka ni mchungaji wa mahali hapa. Na anapoichukua hii sadaka, sio kusema amekosewa sukari, sababu najua kazi ya shetani ni kuletea watu mawazo tofauti na mambo ya Mungu. Anapochukua hii sadaka, atoe ndani kidogo wagonjwa wa mahali hapa na wa nje ya mahali hapa. Baba aweke vocha kwenye simu, awapigie wale wanaofahamu, awaombee. Na kama hana simu, maeneo mengine nimekuwa naenda vijijini, anaenda ananunua sukari kidogo, anagawia wagonjwa wa mahali hapa na wale ambao sio wa mahali hapa. Kiasi kinachobaki sio cha kununua generator, sio cha kununua mafuta kuweka kwenye generator, sio hela kununua maiki, hapana. Ile inakuwa ni ya kwake. Ndio maana naambiaka watu wa Mungu, neno la Mungu linasema Mungu hatutamuona kwa macho ya nyama. Aliyepataka neema ni Musa, lakini sisi tunamuona Mungu kupitia mchungaji ambaye ametuwekea hapa. Yeye anamwakilisha nani? Anamwakilisha Mungu. Kwa hiyo tunatoa hii sadaka wote ya kutubu. Toa sadaka yako nzuri, 10,000, 5,000, 100,000, 1,000, 2,000. Wote tunamrudia nani? Tunamrudia Mungu. Ndio maana Methali sura ya 3 mstari wa 12 inasema Mungu humrudia, kwa kuwa Bwana ampendaye humrudi. Ni Methali 3 mstari wa 12. Kwa kuwa Bwana ampendaye hufanya nini? Humrudi. Alionyesha upendo wake kwa Yona akamrudia. Na mimi alionyesha upendo wake kwangu akanirudia, akanituma kwenu. Na Mungu anaonyesha upendo wake kwako na wewe anakurudia. Maana yake tunapotubu, chetu chochote kilichoharibika Mungu anaturudishia tena kipya. Na kabla tuyafika Jumapili, naambiaka watu kote ninakoenda, tunapotubu hakika naongelea kwenye madhabahu ya Mungu utashuhudia. Kuna maeneo fulani nilimaliza kutumika kazi ya Bwana, palikuwa na mtu alikuwa ni kiziwi. Hii habari ya kutubu, mtu alifunguliwa na akaanza kusikia. Kwa hiyo na wewe kabla tuyafika Jumapili, kwa sadaka ambayo unaenda toa na wewe unaenda toa, Mungu anaenda kufungulia njia ya uponyaji, njia ya mafanikio. Mambo yetu yanaenda kufunguliwa. Naomba tusimame tutoe hii sadaka.